Sitting there, my friend. I see you standing there, my brother. Do you see what's happening here? I see fire, fire everywhere. This whole place is on fire, fire of the Holy Ghost. Yeah. I see you sitting there, my friend. I see you standing there, my brother. Do you see what's happening here? I see fire, fire everywhere. This whole place is on fire, fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire, Holy Ghost, consuming fire in our midst, consuming fire in our midst. Rain on us, rain on us. Holy Ghost fire, Holy Ghost, yeah. Holy Ghost fire, Holy Ghost, yeah.
Asante Mungu wetu na Baba yetu, kwa neema yako, kwa wema wako na kwa uaminifu wako.
Catch the fire.
Umetupa tena muda huu tujifunze neno lako. Karibu Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, utufundishe na kulifunua neno hili. Ulipe kunena kama Bwana ulivyokusudia, na ukathibitishe neno hili kwamba latoka kwako, ili ikatimize yale makusudi ya wewe kulituma kwetu. Ni katika jina lako Yesu ninaomba, amen.
Amen.
Basi siku ya leo, kwa muda mfupi ujao, tutakwenda kujifunza. Kuna somo lenye kichwa kinachosema udhihirisho na utendaji kazi wa Roho wa uweza. Udhihirisho na utendakazi wa Roho ya uweza. Kwa hiyo tutajifunza tena kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini leo tutajifunza juu ya Roho wa uweza. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwetu sisi waamini, na si kwa waamini tu peke yake, hata kwa dunia, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anahakikishia dunia juu ya dhambi, haki na hukumu. Na kwetu sisi kama waamini tuliomwamini Kristo, hatuwezi kumwishia Mungu, hatuwezi kuitenda kazi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuitenda kazi ya Mungu. Hata Yesu mwenyewe alifanya kazi ya Mungu au kazi aliyotumwa na Baba yake kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanatuambia katika Matendo ya Mitume ile sura ya 10. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na ule mstari wa 38, Petro anazungumza. Petro alikuwa mmoja wa mitume wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anathibitisha kwamba yale aliyoyaona wakati Yesu akiwa duniani, kama yeye kama mwanafunzi wake, aliyatenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani yale Yesu aliyotenda, aliyatenda kwa nini? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika mstari wa 38 katika sura ya 10, Petro anasema, anazungumza kuhusu habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Alimtia mafuta, yani Mungu alimtia mafuta nani? Yesu na nguvu. Naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Amen. Kwa hiyo alitiwa mafuta Na nguvu, yaani na uweza, ili sasa aitende kazi ya Mungu, kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi, kuwaponya wote waliokuwa wagonjwa na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo huu ni uthibitisho na udhihirisho wa maneno ya kinabii ambayo manabii wa Agano la Kale walizungumza juu ya Yesu, hasa nabii Isaya. Nabii Isaya katika Agano la Kale ni nabii aliyezungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu kuliko nabii mwingine yoyote. Hata tutaona ni kwa jinsi gani nabii Isaya alivyotabiri habari ya kuja kwa Yesu, kuzaliwa na bikira. Yote yalitabiriwa hata kabla Yesu hajafanya nini? Hajaweka miguu yake katika nchi, katika dunia wakati ule. Tunasoma habari kile ambacho nabii Isaya alikisema juu ya Yesu huyu katika ile Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, kwamba Yesu atakuja dunia, amekuja duniani na kazi yake. Hebu tusome Matendo Isaya 61. Isaya 61 inasema juu ya Masihi ambaye amekuja na kazi yake ni nini? Na anasema kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Narudia tena neno lile, amenitia mafuta awahubiri wanyenyekevu habari njema na kufanya nini? Na kuwaganga moyo waliovunjika moyo, na kuwatangazia mateka uhuru, habari ya uhuru wao, na waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini? Uliokubaliwa. Amen. Na siku, anasema na siku ya kisasi cha Mungu wetu, yaani siku ya hukumu. Pia Yesu anaisema, anahubiri habari hizo za hukumu ya Mungu, na kuwafariji wote waliao, na kuwatangazia walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya taji ya, badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndio nabii Isaya aliyasema, na akaunganisha na ile Isaya 11 mstari wa pili. Sasa 11 mstari wa pili anasema Masihi ambaye ni shina la Yese, Masihi huyu atakayekuja ambaye ametiwa mafuta. Yesu, maana Yesu ni nini? Ni Mwokozi. Lakini Kristo maana yake ni mtiwa mafuta, ametengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sasa kwa kuwa ametengwa kwa kusudi la Mungu, huyu Masihi sasa atakapokuja, Roho wa Bwana atakuwa juu yake. Roho wa Bwana atafanya nini? Atakuwa juu yake. Isaya 11 mstari wa pili anasema, na Roho ya Bwana atakaa nini? Juu yake. Roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Nilifundisha kwa habari ya kumcha Bwana. Haleluya. Kwa hiyo anazungumza nini juu ya roho ya uweza? Katika hizi roho saba ambazo zitakaa juu ya Masihi wa Bwana aliyepakwa mafuta, yaani ametengwa kwa ajili ya kusudi hilo la Bwana. Roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya shauri na roho ya kumcha Bwana. Haleluya. Anasema kwa habari ya roho saba. Na maneno haya sasa ya unabii ambayo nabii Isaya aliyasema na manabii wengine wa Agano la Kale yanathibitishwa pale Yesu alipoanza kazi. Tukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 18 19, Luka sura ya 4 mstari wa 18 19, Yesu pale alipoanza kazi anasema maneno haya yanathibitika kwenu leo. Amen. Hayo ambayo nabii Isaya alisema na manabii wengine yanathibitika, na Yesu akasema kwamba yanathibitika kwao sasa, yanakuwa halisi. Amen. Na tumwangalie Yesu mwenyewe Tuone ni kwa jinsi gani udhihirisho na utendaji kazi wa hizi roho saba za Mungu. Anasema roho saba za Mungu maana yake ni katika ukamilifu. Mungu aliziachilia ndani ya Yesu kwa ukamilifu wote. Ndio maana ya saba, ukamilifu. Je, Mungu ana roho saba? Hapana. Ukiona huo mstari wa Isaya anasema roho ya Bwana atakuwa juu yake. Ni Roho Mtakatifu, lakini ni ule udhihirisho na utendaji kazi tofauti tofauti wa Roho wa Mungu ndani ya mtu. Amen. Anajidhihirisha au anatenda kazi kwa namna tofauti tofauti ili kudhihirisha lile kusudi la Mungu ambalo Mungu amempa Yesu na ametupa sisi kama waamini kutenda kazi. Amen. Kwa hiyo ni udhihirisho wa utendaji kazi wa roho saba za Mungu. Na tuone, tupate mfano. Tuone mfano, tuanze na Yesu mwenyewe, roho ya hekima. Tukisoma maandiko yanasema katika Mathayo ile sura 13 mstari wa 54 mpaka 58, Mathayo 13 mstari wa 54 mpaka wa 58, na Marko 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Utaona kwamba Yesu alipokuwa anafundisha kwenye sinagogi, tena ilikuwa ni sinagogi la nyumbani kwao, watu waliposikia yale mafundisho ya Yesu alikuwa anafundisha, watu wakasema amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Amepata wapi? Wakashangaa, wakasema amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Amen. Wakasema huyu si mwana wa seremala? Eh? Huyu si mwana wa seremala? Sasa hii hekima kaipata wapi? Miujiza hii kapata wapi? Wasijue kwamba roho ya Bwana, roho ya hekima ilikuwa juu yake. Amen.
Amen.
Ilikuwa juu yake. Roho ya nini? Hekima ilikuwa nini? Juu yake. Je, sisi tutafanyaje? Eh? Je, sisi tutafanyaje? Biblia inatuambia mtu akipungukiwa na hekima afanye nini? Na aombe. Yakobo mstari wa kwanza ile sura ya 19. Yakobo sura ya kwanza ile mstari wa 15. Anasema mtu akipungukiwa na hekima na afanye nini? Na aombe. Haleluya. Sasa ukitaka kujua maombi ya hekima ni maombi ya namna gani, twende kwenye Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Hayo ni maombi ya hekima. Na Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17. Tuanze na Wakolosai ile sura ya 9, sura ya kwanza mstari wa 9. Na mtu fanya nini? Na aombe. Haya yalikuwa ni maombi ya mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alikuwa anawaombea Wakolosai. Anasema, anaendelea, anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Haleluya. Hiyo hekima itakuwezesha sasa kwenda kutimiza wajibu wako kwa Bwana. Na mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Tumeona hata Yesu alizaa matunda kwa kila kazi njema, kwa sababu roho ya hekima ilikuwa juu ya. Haleluya. Alikuwa amejazwa roho saba za Mungu ambazo nimezitaja katika ile, tumeziona katika ile Isaya ile sura ya 11 mstari wa 2. Amen. Alimjaza kwa ukamilifu roho saba za Mungu. Haleluya. Kwa zikajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Haleluya. Na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Roho ya kuwezesha. Haleluya. Roho ya uwezo. Unaona hiyo? Kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata sisi tunaweza kuomba nini? Roho ya hekima na ufunuo. Hata ukienda katika Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 17 anasema atukuze Mungu wa Baba yetu Bwana wetu Yesu Kristo, utupe sisi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua nani? Katika kumjua Mungu. Haleluya. Na ukiendelea utaona tena anazungumza kwa habari ya roho ya uweza. Na Biblia inasema katika ile Mithali 24 mstari wa 5 anasema hekima ni nguvu. Mtu mwenye hekima ana nguvu. Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Haleluya. Mtu wa maarifa nini? Huongeza uwezo. Unataka kuongeza uwezo?
Basi tafuta hekima ya Mungu. Lakini Yesu pia alikuwa na roho ya kumcha Bwana. Utaona kwamba roho hii ilimwezesha. Nilipokuwa nafundisha kwa habari ya kumcha Mungu, tuliona kwamba kiwango chako cha kumcha Mungu kitaongeza kiwango chako cha kujibiwa maombi. Kama Yesu vile vile kiwango chake cha kumcha Mungu kilivyokuwa kikubwa, ndivyo hivyo Mungu alivyojibu maombi ya Yesu. Haleluya. Hata kwetu sisi tukimcha Mungu, sema mcheni Bwana, basi tutaongeza kiwango chetu cha kujibiwa maombi. Sasa leo tunajifunza kwa habari ya roho ya uweza ambayo ni moja ya roho saba za Mungu zilizotajwa katika ule mstari wa Isaya sura ya 11 na mstari wa 2. Haleluya. Na tutajifunza ili kupanua sasa ule uelewa wetu wa neno. Kwanza uelewa wetu wa neno la Mungu. Ndio ile ni jambo la kwanza kabisa. Lakini pia tutakapoweza kumruhusu Roho Mtakatifu, tutakapoweza kumruhusu Roho Mtakatifu kwa roho wa uweza wake, basi tuweze kuona kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza kumpokea roho huyu na akaweza kutenda kazi na udhihirisho wa utendaji wake ukaonekana kwetu, na maombi ambayo yatafuatana na jambo hilo la kumwomba Roho Mtakatifu ili roho ya uweza sasa aweze kudhihirika na utendaji wake kazi uweze kudhihirika kwenye maisha yetu. Amina. Kwa hiyo tujifunze sasa juu ya roho ya uweza na kutenda kazi na udhihirisho wake. Amina. Kwanza, roho ya uweza ni roho ya namna gani? Roho ya uweza ni roho ya uumbaji. Roho ya uweza ni roho ya nini? Ya uumbaji. Biblia inasema katika Zaburi ile ya 104 mstari wa 30. Zaburi ya 104 na mstari wa 30 anasema, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe wafanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako nini? Wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Tukirudi katika Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Mbingu na nchi. Si ndio? Nayo nchi ilikuwa nini? Ukiwa, utupu na nini? Na giza. Na Roho wa Bwana akafanya nini? Akatua juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Na Mungu akasema iwe nuru. Ikawa. Haleluya. Kale peleka roho wake sasa katika nchi ambayo ilikuwa ukiwa, ilikuwa tupu, ilikuwa giza, ili kufanya nini? Kuumba kile kitu ambacho Mungu ametaka kiumbwe au kifanyike. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Roho akasubiri neno la Mungu. Mungu akasema iwe nuru. Roho akaingia katika utendaji akaumba vivyo ambavyo Mungu alivyoitaka viumbwe. Amina.
Amen.
Kwa hiyo roho wa uweza ni roho wa uumbaji. Amina.
Amen.
Na tukitaka kujua zaidi tumtazame nani? Bikira Mariamu. Bikira nani? Mariamu. Katika ile Luka sura ya kwanza mstari wa 31. Malaika Gabriel atumwa, ambaye ni mbeba ujumbe wa Mungu, alitumwa kwa Mariamu Bikira. Amen. Akamwambia, tazama utachukua mimba. Tazama utafanya nini?
Mimba.
Itachukua mimba. Naye Bikira Mariamu akamwambia, itawezekanaje jambo hili? Mstari wa 34. Itakuwaje neno hili maana mimi simjui mume? Bikira Roho wa Mungu malaika akamjibu akamwambia, Roho wa Mungu atakujilia juu yako na nguvu zake, na nguvu nini? Zake aliye juu. Kusikia nguvu zake aliye juu ni roho wa uweza. Zitakufunika, yani zitakuwezesha. Haleluya. Zitakuwezesha sasa wewe kubeba mimba. Haleluya. Utabeba mimba kimiujiza, kimaajabu. Na ukithibitisha neno hilo utakwenda kwenye Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 18, anasema hiyo mimba utabeba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Unaona? Hiyo mimba utabeba kwa nini? Kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Roho wa uweza. Na ukienda mstari wa 20 wa hiyo hiyo Mathayo sura Mathayo kwanza ile sura ya 20 anasema alimwambia Yusufu, usiogope kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Maana mimba yake ni nini? Ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho wa uweza. Haleluya. Huyo ni roho wa uweza. Sasa roho wa uweza ni roho anayeshughulika na mambo au na vitu ambavyo haviwezekani kwa uwezo wa kawaida wa mwanadamu. Ni roho ambaye anafanya nini? Anashughulika na mambo au vitu ambavyo haviwezekani kwa uwezo wa kawaida wa mwanadamu. Huu ni uwezo wa kimbingu utokao juu. Ndivyo Biblia inatuambia katika Luka ile sura 24 na mstari ule wa 49. Huu ni uwezo wa kimbingu utokao wapi? Utokao juu. Hata wakati alipoambia msubiri hapa mjini mpaka mpokee uwezo kutoka nini? Utokao juu. Haleluya. Luka anasema, Luka 24 mstari wa 49. Alimwambia wanafunzi wake wasitoke mjini mpaka wapokee nini? Uwezo kutokao juu. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Hapa ni Yesu kabla ya kupaa. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweze utokao juu. Na tunaona kwamba wakati walipoambia wasubiri pale mjini, wasubiri uwezo wa Mungu utokao juu, walikaa pale gorofani wakisali na kuomba. Haleluya. Unajua kwa wanadamu hata sayansi ya tiba inasema haiwezekani. Sayansi ya tiba inasema nini? Haiwezekani. Lakini Roho waweza ndiye aliyemuumba Yesu ndani ya tumbo la uzazi la Mariamu. Haleluya. Ndiye aliyemuumba Yesu, Roho wa uweza, Roho wa uumbaji. Haleluya. Sasa ili Roho wa uweza aweze kutenda kazi, unahitaji neno la Mungu. Ndio kitu cha kwanza kabisa ni neno. Haleluya. Roho hatendi bila neno. La pili kwetu sisi ni imani. Amen. Ni nini? Ni imani. Alafu Roho wa uweza anaingia kazini, inaleta matokeo. Amen. Lakini pia Roho wa uweza ni roho wa ufufuo. Point namba 2. Roho wa uweza ni roho wa nini? Wa ufufuo. Anaweza kufufua au kuisha kile kilichokufa kuwa hai tena. Amen. Kile kilichokufa kinakuwa nini? Hai tena. Ikiwa ni kazi, ikiwa ni jambo lolote lililokufa kwako, huu Roho wa uweza anaweza kulifanya likawa nani? Likawa hai tena. Warumi anasemaje katika ile, tunakwenda kwenye maandiko. Warumi ile sura ya 8 na ule mstari wa 11. Anasema, lakini ikiwa roho yake yeye alimfufua Yesu katika wafu akaa ndani yenu. Huyo roho iko ndani yetu. Yeye alimfufua Kristo katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Amen. Kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Kwa hiyo kitu kinachokufa ndani yako, acha huu mwili kama kawaida utakufa, si ndivyo? Lakini vinavyokufa, labda na kiungo cha mwili wako kinakufa, akakifanya kiwe nini? Kiwe na uhai tena, kiweze kufanya kazi tena. Haleluya. Roho wa uweza anaweza kufufua vilivyokufa. Na maana hata tulipoambia fufueni wafu, ni Roho wa uweza anaweza kufanya nini? Anaweza kufufua. Si ndio tunawaambia tufufue wafu? Anasema Mungu alimfufua Bwana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 anasema Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua na sisi kwa kuwa uweza wake. Kwa nini? Kwa uweza wake, Roho wa uweza. Haleluya. Kwa Roho wa uweza. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hii nguvu ya ufufuo ni nguvu ya Roho wa uweza. Amen. Na hii ndio ilimfufua Kristo katika nini? Katika wafu. Waefeso sura ya kwanza ile mstari wa 19 na wa 20. Utasoma pale. Sitasoma. Amen. Je, mnamkumbuka Sara? Mnamkumbuka Sara? Kuna wimbo unaimbwa hapa. Tumtukuze Mungu. Sara, mnamkumbuka Sara? Sema mnamkumbuka Sara?
Maana anasema mnakumbuka maandiko yanasemaje? Anasema Sara kwa imani. Anasema kwa imani, Waebrania 11 mstari wa 11. Neno linasema kwa imani Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Alipokea uwezo wa kuwa na nini? Na mimba. Alipokuwa amepita wakati wake. Tumbo lake la uzazi lilikuwa limefanya nini? Limekufa. Haliwezi kubeba tena mimba. Lakini Roho uweza, kwa sababu alikuwa na neno atakuwa mrithi. Alikuwa na neno kama nilivyosema. Kwa hiyo Sara bado alikuwa na imani kwamba Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama nilivyozungumza kwamba utakuwa na neno, alafu unalo nini? Utakuwa na neno. Kuna neno ambalo umepewa. Amen.
Amina.
Sababu imani huja kwa kusikia, umesikia neno likaleta imani. Ile imani inaunganisha na nini? Na roho ya uweza. Kama kuna kitu kilichokufa ili kiwe hai tena. Amen.
Amen.
Ili kiwe nini?
Hai.
Hai tena. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo neno, imani na roho ya uweza inaleta matokeo. Roho, imani na roho ya uweza inaleta nini? Mtoto. Amen.
Amen.
Ile Jumapili ya tarehe 22 ya mwezi wa 9, mtumishi wa Mungu alifundisha kwa habari ya, alifundisha juu ya nini? Mnakumbuka? Alisema miezi mitatu hii, mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11 na 12. Amen. Mungu atakwenda kufanya nini? Kuleta mabadiliko, kuachilia mabadiliko, kuisha kufanya upya yale mambo ambayo yamefanya nini? Yamekufa ndani ya maisha yako. Amen. Miezi mitatu ya nini? Kwa hiyo tuna neno la kinabii. Amen. Kwa hiyo tuna neno. Sasa neno linachanganyika na nini? Na imani. Na akatupa mstari gani ule? Isaya 43, nakumbuka? Na wakumbusha, najua mwingine ushasahau. Kwa sababu hamuandiki, utasahau. Ile Isaya 43 anasemaje? Isaya 43 na mstari wa 18 na 19. Anasema msikumbuke mambo ya zamani. Amen. Usikumbuke kwamba hii biashara ilikuwa imekufa. Hili jambo lilikuwa limefanya nini? Haliwezekani. Wala msitafakari mambo ya nini? Ya zamani. Haleluya. Sasa tazama, nitatenda nini? Neno jipya. Sasa litachipuka, yani litazaliwa. Amen. Tunalo neno. Amen.
Amina.
Tunalo neno. Kwa kuwa tunalo neno tayari, unganishe na imani yako. Likazae hicho ambacho Mungu amesema litachipuka kwenye maisha yako. Vikazaliwe vile ambavyo Mungu anakusudia vizaliwe kwenye maisha yako.
Amina.
Amen. Kwa kuwa tunalo neno la imani na Roho weza yuko kazini ili kuthibitisha au kudhihirisha yale ambayo Mungu ameyanena.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo na ili haya yatokee, tunahitaji maombi sana. Amen. Hata Yesu, hata Mungu alipomtuma Yesu duniani, kabla ya kuzaliwa kwake, Simon na Ana walikaa hekaluni wakiomba. Ingawa ni Mungu, lakini bado aliinua watu ambao watakaa kwenye maombi mpaka kile ambacho Mungu amekusudia kifanye nini? Kitimie. Na sisi tutakaa kwenye maombi. Ile lile neno ambalo Mungu amesema na sisi, ambalo analitazama apate kulitimiza, lipate kutimia. Amen. Kama Simon alikaa na Hana, wanasema Hana hakutoka hekaluni, alikuwa mzee. Hata Yesu alipoletwa hekaluni, Simon akambeba, akasema basi sasa naweza nikaondoka. Yaani naweza imekwisha. Yaani lile kusudi, ule mzigo wa maombi ambao Mungu alikuwa amembebesha kwa ajili ya Yesu, hasa amemwona mtoto amekwisha kuzaliwa. Kusudi limeshafanya nini? Limekwisha kutimia. Ili hayo yatimie kwako pia, kaa kwenye maombi. Amen.
Amina.
Tumejifunza jinsi ya kuomba mambo mengi mbalimbali, na wewe kaa kwenye maombi na Roho uweza atakwenda kufanya nini? Atakwenda kufanya kazi na kutokea yale ambayo yametokea. Kuna mambo mengi ya kujifunza kuhusu roho ya uweza, lakini tutaendelea kujifunza mambo hayo Kadiri muda utakavyoturuhusu. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu, Roho waweza, pointi nyingine ni kwamba Roho waweza anamdhihirisha mtu wa ndani aliyebadilika na kile alichobeba ndani yake. Amen. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 6 mstari wa 8 utaona habari ya Stefano ambaye anasema neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neema ya Mungu ilikuwa juu ya nani? Na hekima. Sasa waliposhindana naye wakashindwa, wale Wayahudi wakashindwa kushindana naye kwa sababu ya roho ya hekima, roho ya uwezo ilikuwa ndani yake, nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake, wakashindwa kubishana naye. Mwisho wakaona kwamba wazibe masikio wasisikilize, ndipo wakampiga mawe kwa sababu ilichoma mioyo yao. Amen. Kwa hiyo ilithibitisha kile ambacho alikuwa amebeba ndani yake. Tutaendelea kujifunza juu ya roho ya uweza kadiri muda utakavyoturuhusu. Amen. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya.
Uweza wako ukaonekane, amani yako ikatawale, furaha yako ikatawale, pendo lako likatawale, uweza wako ukaonekane kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye anga la Tanzania, kwenye uchumi wa Tanzania. Baba, uweza wako uliyeumba mbingu na nchi, uweza wako ukaonekane majumbani kwetu, ukaonekane kwa watoto wetu, ukaonekane kwenye familia zetu. Huo uweza Baba, huo uweza unaweza kumpa mtu kazi, unaweza kumpa mtu afya, unaweza kumfanikisha mtu, unaweza kumpa mtu fedha. Fedha na utajiri na mali ni kwa ajili za kwako Bwana. Ule uweza unaomwezesha mtu kukufanyia ibada, ule uweza unaomwezesha mtu Baba kuhubiri Injili, ule uweza wako mtakatifu.
Sitting there, my friend. I see you standing there, my brother. Do you see what's happening here? I see fire, fire everywhere. This whole place is on fire, fire of the Holy Ghost. Yeah. I see you sitting there, my friend. I see you standing there, my brother. Do you see what's happening here? I see fire, fire everywhere. This whole place is on